Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema Sheikh Sha'rawi, la yastati'u fahmun bashariyun an yasila ila muntaha maani alquran alkarim, inma yataqarrabu minha لأن كلام الله صفة، صفة من صفاته، وصفة فيها كمال بلا نهاية. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anasema la yastati'u fahmun bashari an yasila ila muntaha maani alquran alkarim, inma yataqarrabu minha lianna kalam Allah sifatun min sifatihi wa sifatun fiha kamalun bila nihaya. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatuambia kuhusu Qur'ani hii ambayo ni maneno ya Allah. Anasema la yastati'u fahmun bashariyun, kule kufahamu kwa binadamu, upeo wake wa kuweza kufahamu mambo aliyokadiriwa na Mwenyezi Mungu kwa kupewa akili yake ya kuweza kujua mambo, basi binadamu huyu ameshushiwa kitabu cha kumwongoza. Kitabu hichi kina mambo yote ambayo anahitajia binadamu katika maisha yake na katika kumjua Mola wake. Na binadamu kadri atakavyojaribu kufahamu yale yaliyomo ndani ya Qur'ani hawezi kufahamu. La yastati'u fahmun bashariyun, binadamu kufahamu kwake kwa binadamu, ubinadamu wake hawezi kabisa an yasila ila muntaha maani alqur'ani karim, kufikia upeo wa maana, mwisho wa maana ya Qur'an na yaliyomo ndani ya kitabu hichi. Hawezi binadamu yoyote, kiumbe chochote kuweza kufahamu kwa ukamilifu 100% maana yalikuja katika Qur'an. Inama yataqarrabu minha, yeye binadamu huyu anaweza kukurubishiwa maana akaweza kupata mengi yanayostahiki yeye kuyajua ili ya kumuongoza, lakini kuyajua yote hawezi. Inama yataqarrabu minha. Na ndio kwa maana mara nyingi unakuta mathalu mathalu mathalu, mfano mfano mfano. Tunapoikuta aya katika sura Muhammad, mathalu jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa pepo walioahidiwa wacha Mungu almuttaqin, mfano wake fiha anharun, ndani yake mna mito, aina nne ya mito imetajwa. Anharu min ma'in ghairi asin, maji yasiyovunda, wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu, na mito ya maziwa yasiyoharibika ladha yake, tamu yake. Wa anharun min khamrin ladhati sharibin, mna mito ya ulevi wenye ladha wanywao wakaona uzuri wake. Wa anharun min asalin musaffa, na mito ya asali iliyosafishwa kabisa. Haniambie, umewahi kusikia asali wingi wake kama mito? Sio mto mmoja bado, mito idadi yake Allahu wahdahu alam. Kwa hivyo ukitazama, hawezi binadamu kuweza kujua yote. Kwa hivyo kwa nini Mwenyezi Mungu anamkurubishia maana? Basi inama yataqarrabu minha, anakurubia kufahamu yale yaliyokusudiwa yeye ayafahamu zaidi muhimu, lianna kalam Allahi sifa, kwa sababu maneno ya Allah ni sifa, min sifatihi, katika sifa zake Mwenyezi Mungu za ukamilifu. Wa sifatun fiha kamalun bila nihaya, sifa ndani yake mna ukamilifu usiokuwa na mwisho kabisa. Na hii kwa hivyo maneno ya Mwenyezi Mungu ni sifa kwa sababu kalamullah, na kwa hivyo ukamilifu usiokuwa na mwisho. Kwa hivyo binadamu hawezi kujua, na ndio kwa maana tunakuta katika sura Ali Imran Mwenyezi Mungu anatupigia mfano, huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye Allah alikushushia wewe kitabu, minhu, ndani yake ayatun muhkamat hunna umul kitab, ndani yake mna aya za kufahamika, muhkam, nyepesi kufahamika. Na hayo ndio msingi wa kitabu asli.
Na ndani yake huwa wa ukharu mutashabihat, na mengineyo yako mambo mutashabiha zinababaisha, habari ya akhera, habari ya pepo, habari ya moto, habari chungu zima, mambo mengine ambayo yako katika ghaibu kwetu sisi, mbingu kuumbwa kwake, ukubwa wake, ya subhana, namna gani itatokezea siku ya Kiyama, kila kitu kitatoweka, mtetemeko mkubwa. Haya mambo binadamu hawezi kuyajua ila ambiwe na Mwenyezi Mungu, na basi apate ile juu juu tu maana, ili apate kuogopa. Na lazima kitabu hichi Qurani kiwe na mambo ambayo yanamshangaza binadamu kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu aliyekamilika, kwa sababu maneno yake, maamrisho yake, vitendo vyake, mambo aliyoyaumba na kutuelezea maana yake, haya binadamu hana hata tone ya ilmu kuweza kuyajua haya. Kwa hivyo hivyo ndio tunaofahamu kwamba Qur'ani yale tulikusudiwa tuyafahamu sisi yamepesi ya kufahamu muhkamat, na hayo ndio asli ya kitabu, umul kitabu, asli ya msingi, mambo ya ibada, mambo ya nini tuweze kutekeleza makatazo, maamrisho, ili tuweze kufanya.